Okay, upo nami Trader Kisesa na hapa tupo katika chuo cha Victory ambao kumekuja kufanyika matokeo ya washindi ambao wamekwenda kufanya vizuri katika mtaala wa kuchora, na wote ni watoto ambao tumekuwepo nao. Na hapa tupo na mtoto mmoja mzuri sana, mtoto mrembo ambao tupo naye mahali hapa, anataka kutuambia nini alichokifanya hadi kufikia siku ya leo na akaonekana kuwa mshindi kabisa wa kimataifa ambao utaelekea yeye kwenda duniani na kuonekana duniani pote. Sasa tunataka kumuuliza, mambo, unaitwa nani?
Poa. Zara.
Umetokea wapi?
Tanzania.
Okay. Mtoto mzuri anasema anaitwa Zara, hapo ametokea Tanzania. Hapa ulifuata nini kwenye mashindano haya?
Nilikuwa nafuata elimu.
Anafuata elimu. Vizuri sana. Sasa unaweza kutuambia, tumeona umepata zawadi. Zawadi hii uliipewa, ulifanya nini?
Nichora.
Ulichora, ukaonekana kuwa ni mshindi. Je, wewe unajua kuchora vizuri?
Ndio.
Unajua kuchora? Unaweza kuweza kuchora nini?
Chora peace.
Unaweza kuchora peace. Okay, peace kwa Kiswahili ndio nini?
Amani.
Amani. Vizuri sana mtoto mzuri. Sasa tunataka kujua ulifanya fanyaje hadi ukapata kuwa mshindi wa matukio haya. Unaweza ukatuambia nini furaha yako ya siku ya leo ambayo umeiona katika matokeo haya, ulivyopewa zawadi, unajisikiaje wewe?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri sana. Sasa unawaambia watoto wenzio nini, waweze kufanya nini na wao ili waweze kujisikia vizuri kama unavyojisikia wewe vizuri? Yaani watoto wanaokuangalia hivi kwenye TV na wao wanataka wajisikie vizuri, wafurahi na wao wapewe zawadi. Unawaambia wafanye nini ili wapewe zawadi?
Nawaambia wapate elimu na kusoma zaidi, kuja kila siku kanisani.
Ya, huyu ni mtoto mzuri ambaye amekwenda kusema kwamba ili watoto wafanye vizuri, anawatia moyo waweze kusoma zaidi, wajipe muda wa kusoma na wajitahidi kuingia katika nyumba za ibada ili waweze kupewa maadili mazuri. Sasa wewe kama wewe unasemaje kwa ajili ya kuchora? Je, utaendelea kuchora au ndio umeacha kabisa utochora tena?
Taendelea.
Utaendelea kuchora kwa sababu kwenye kuchora unaona kuna nini ambayo inayokufaidi?
Kwenye kuchora ni amani ya Mungu.
Okay. Mtoto mzuri anasema kwenye kuchora ni amani ya Mungu. Kwa hiyo tumeona analegea legea. Unahisi njaa?
Ndio.
Haujala?
Nimekula chama.
Sasa umeshakula chakula, kumbe tu unasikia njaa nini?
Chama sio chakula.
Chama sio chakula na wakati umekula sasa ni nini? Hebu waambie watazamaji kwamba chama ni nini? Chama sio chakula ni nini?
Chama ni tamtamu.
Chama ni tamtamu. Tamtamu sio chakula.
Tamtamu ni chakula.
Okay. Sasa unaweza kutuambia USB wanaisemaje kwa Kiswahili? Unajua USB ile ya kuchajia simu? Haujui wanasemaje kwa Kiswahili? USB ni Kiingereza. USB. Sasa wanasemaje kwa Kiswahili?
Sijui.
Andazi kwa Kiingereza andazi. Andazi kwa Kiingereza wanasemaje?
Andazi.
Kwa Kiingereza?
Sijui.
Wewe unajua Kiingereza?
Sio sana.
Sio sana. Sasa unaweza kutuambia hichi kidole wanakisemaje kwa Kiingereza? Hichi kidole hichi.
Tambu.
Eh?
Tambu.
Okay, anasema kidole kinaitwa thumb. Umefaulu, umeweza kweli? Tutakupa majibu baadaye, watazamaji wetu watakwenda kukupa majibu kama umefaulu au
Eh?
Haya, wasalimie watoto wenzio.
Hi.
Waambie I love you.
I love you.
Okay, asante sana.